MCL Digital.
Sijasikia hapo nje. Unajua nimekuja muda mrefu sana lakini nimeng'ang'aniwa sana hapo nje na kila anayeniuliza ni swali la Ali Kiba. Hivi jamani, hivi nyie hamuwashwi kujua maisha yangu mpaka mtake kujua maisha ya mtu mwingine? Hivi Ali Kiba ashai kuniongelea? Mshai kumuuliza akanonga?
Mara moja moja.
Kweli?
Kweli. Weka wazi.
Sipendi kumzungumzia mtu especially Ali, kwa sababu ye mwenyewe pia mambo yake ni ya siri sana, ni mtu wa kuficha mambo yake. Kwanza yani kwa nini umzungumzie mtu anayezungumziwa ni maiti ambaye hana tena kauli? Uongo? Itikieni uko uongo? Waangalie kama ako shule ya. Kwa hiyo sipendagi, sio kila siku mkiniona mniulize kuhusu Ali Kiba, niulizeni basi hata kuhusu mume wangu. Oh, Esha tumesikia umeachwa, ni kweli? Ulizeni hata hivyo watu wajue, lakini watu wanajua kabisa Esha akafanywa interview lazima ataulizwa kuhusu Ali Kiba.
Hivi ukiingia ndani kukuta kuna harusi ya Irene Uwoya, unafikiri kikubwa ambacho amekibadilisha sasa hivi kwenye mahusiano yake haya kulingana kutoka na mahusiano yake ya zamani ni kipi?
Badilisheni huo mfumo. Kwanza mimi sijui huko ndani kuna nini kiukweli. Sijajua mpaka saizi huko ndani kuna nini, kwa sababu Irene ametuficha sana, na kama nikigundua ni harusi basi nitampongeza kwa sababu amekuja kitofauti sana. Umeelewa? Amekuja kivingine sana. Watu tulishazoea kuona kama ile ya yeye na yule yule yule. Kwamba tutaona shamra shamra, mara tuone picha za ndoa, mara tuone sijui mara vidavi hivi. Lakini kama kweli ni ndoa basi amebadilika.
Okay, ni mwigizaji gani mwingine ambaye unatamani labda na yeye aingie kwenye ndoa?
Wa kike wa kiume?
Yes, wa kike, mtu wako wa karibu.
Wema.
Kwa nini Wema?
Asa kwa nini uniulize? Wewe umeuliza ni mwigizaji gani ambaye natamani? Natamani aolewe.
Kwa unavyomjua Wema atachukua muda gani?
Kila jambo huenda na riziki. Alafu riziki ya Wema iko mbali. Iko karibu. Namwombea tu Mungu. Ya, kwa sababu yule, nikwambieni ukweli, yule pale anaonekana akipata familia ananyooka. Anakaa sawa sana. Mimi sitaki kuambia yule pale mja mtundu yule, hey. Mimi kuna siku yani nimeingia chumbani kwa Wema, kwenye ukuta jamani, Wema usinichambe. Kwenye ukuta, I say, yule Wema mwizi yule, hey. Kwenye ukuta kaeka ratiba eti Jumanne na mchokonyo na mtoa uchafu wa masikio, Jumatano na mkata kucha, Alhamisi sijui na mnyo. Nisiendelee uongo.
Sasa wanamkimbiaje?
Wema mwizi ana yule pale.
Wanamkimbiaje?
Mimi nakwambia kweli, niache kwanza mambo ya kukimbiwa vipi? Mimi mwenyewe, wewe mwenyewe hujaiacha wewe.
Naelewa. Nishaachwa kibao.
Sasa unakimbiliwa nini? Unapokosea wapi?
Bwana.
Hayo mambo ya riziki mdogo wangu. Yule pale mimi naambia ukweli, akipata mume yule ni mke mzuri sana. Basi tu katikati, unajua akili za ujana bado. Lakini kwa haya aliyopitia mimi natamani aolewe kwa sababu keshapitia chochote. Hivi kuna mtu amefanya drama kama Wema? Hakuna. Leo hii akiingia kwenye ndoa ana drama gani tena ambayo itamshtua mtu? Kwa lazima atainamisha kichwa chini, atatulia. Na atamani Wema Sepetu aolewe.
Huna kaka ukamuunganisha
I wish mimi nimezaliwa peke yangu mpenzi. Natamani sana ningezaliwa na ndugu.
mdogo wa mjomba wa
Hakuna. Hakuna. Mimi upande wa babangu simjui hata mmoja. Mamangu mdogo amebaki mmoja tu basi.
Lakini ungekuwa na kaka unge.
Bure tena ningeambia Wema, hebu mchukue kwanza huyo.
Subscribe MCL Digital.